Moja ya kosa kubwa ambayo nimewahi kulifanya kwenye maisha yangu ni kufikiri kwamba unapofanya kitu kizuri lazima kila mtu akusapoti. Wakati mwingine niliwahi kukata tamaa, nikaona kama vile mbona nafanya mambo mazuri, mbona mambo haya ni yako sawa sana, kwa nini sipati support? Kwa nini watu hawainuki kunisaidia? Kwa nini wakati mwingine unapoenda kutafuta msaada watu kama vile hawaoni kitu kizuri unachokifanya? Nilifikiri kwamba unapofanya jambo zuri basi kila mtu anayekuzunguka au anayekuona ana wajibu wa kukusaidia. Lakini mwisho nilikuja kujua it is not true. Si kweli kwamba kila unapofanya jambo zuri kila mtu anaweza kukusaidia. Kwa kuna wakati kwenye maisha yako utakosa support ya unachokifanya na unashindwa kuelewa, kwa sababu utakuwa unajiuliza, mbona kama kuna watu wengine wanafanya vitu vya kawaida, vitu ambavyo kama sio vya maana, lakini mbona wanakuwa supported? Lakini mimi mbona sipati ile support? Kwa hiyo unaweza kukosa support. Wakati mwingine unaona kabisa kuna rafiki yako ana uwezo wa kukusaidia lakini hakusaidii. Wakati mwingine wazazi wako unaona wana uwezo wa kukusaidia, hawakusaidii. Wakati mwingine watu ambao marafiki zako ulisoma nao wamepiga hatua, wafanya biashara wenzako, unaona kabisa wanapaswa kukusaidia lakini hawakusaidii. Sasa kuna tafsiri ambayo lazima uwe nayo unapokuwa unakosa support. Kuna vitu lazima uvifanye unapokuwa unakosa support ili kile ambacho unakifanya kisife kwa sababu ya kukosa support. Kuna mambo yafuatayo ambayo ni ya msingi sana unatakiwa kuyazingatia na kuanza kuyafanya kuanzia leo. Jambo la kwanza kabisa tunasema unapokosa support, weka focus yako kwenye kutimiza majukumu yako. Mara nyingi tunapokosa support tunatupelekea kuwa na visingizio. Unakuta mtu anasema, mimi sifanyi kwa sababu watu hawanisupport, sifanyi kwa sababu watu hawaniungi mkono. No, no, no. Kila wakati unapoona ukosa support, focus yako isiyo kwenye kuendelea kutafuta support. Focus yako ile kuendelea kutimiza majukumu ulionayo. Inawezekana hapo kazini kwako watu hawakupi support, bosi wako hakupi support, rafiki yako hakupi support, colleagues wako hawakupi support. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba jiulize, je, ni kitu gani naweza nikakifanya katika mazingira nilionayo hata kabla hawajaanza kuniunga mkono katika kile kitu ambacho nakifanya? Kwa hiyo unachokifanya chochote, wewe una kipaji na unaona haui supported, jiulize tu kwamba ni nini naweza nikafanya hata kama sijawa supported, lakini kuna kitu gani naweza nikaanza kukifanya. Kwa focus kwenye jukumu lako, focus kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unajua kabisa leo mimi kwa kweli sina support. Hivyo umesha kujiuliza, simba anapoamka asubuhi anawaza nani atampa support ya kupata chakula? Hamna. Kwa akiwa mzembe, jukumu lake au chakula atakikosa siku hiyo. Kwa hiyo yeye anaamka asubuhi akijua kabisa hakuna mtu wa kunisaidia isipokuwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo kila wakati unapoamka, jiambie katika akili yako, jipe tafsiri kwamba natakiwa nijikite katika kutimiza majukumu yangu. Focus yangu ni kutimiza majukumu yangu. Either wameamua kunisupport, hawajaamua kunisupport, sitaacha ninachokifanya kwa sababu ninakiamini kwamba ni kitu sahihi. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya na kulizingatia unapokuwa umekosa support katika unachokifanya, tunasema tambua kwamba kuna fursa kubwa zaidi mbele yako. Kuna fursa kubwa zaidi mbele yako. Wakati mwingine unapokuwa uko supported, unaanza kufanya vitu kwa viwango vya chini. Unaanza kufanya vile kama tu bora liende. Unajua, nimeshakutana na watu nakuta kwenye maofisi ninapofundisha au kwenye taasisi mbalimbali, anasema mimi bana nimeamua tu kufanya tu vyovyote vile kwa sababu naona sipati support ninayotaka. No, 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 no. Unachotakiwa kujua ni kwamba unachokifanya leo kinatengeneza fursa kubwa kesho yake. Kwa hiyo usifanye tu kwa sababu ya matokeo unayopata leo, fanya pia kama mbegu unayoipanda kwa ajili ya kesho. Tambua kwamba kuna fursa kubwa ambayo iko mbele yako. Kuna mtu anaweza akakuona toka unachofanya leo bila hata hiyo support katika kiwango cha chini, lakini akakufungulia fursa kubwa zaidi kuliko ulionayo sasa hivi ili uweze kufika kule ambako unakotaka. Kwa hiyo usifanye kwa kuangalia tu leo, fanya kwa kujua kwamba unachokifanya leo kinaweza kikakufungulia au kikafunga fursa zijazo. Kwa sapoti au kwa bila sapoti, amua kwamba utafanya kitu unachokifanya kwa ubora na kwa kiwango unachoweza, kwa sababu unatengeneza fursa kubwa zaidi kwa kile ambacho unakiendea kule baadaye. Wakati fulani nilikutana na kijana mmoja alinifurahisha sana. Kuna mahali ambako nilikuwa napenda kwenda kula sana, na tulipokuwa tukifika pale tulikuwa tunahudumiwa na watu wengi, lakini yule kijana alikuwa akija kukuhudumia hata mwenyewe utapenda. Anakuhudumia vizuri, kwanza hata alivyokuwa amevaa, alikuwa anavaa tofauti na watu wengine, na anakuuliza maswali vizuri, na ikanishangaza sana. Wakati fulani nikawa namuuliza, umewahi kusomea mambo ya hotel management pengine au mambo ya catering umeenda shule? Akasema hapana, mimi ni kitu nakipenda na ni kitu ambacho naamua kukifanya kwa nguvu zangu zote, ingawa hata mimi ndio nalipwa mshahara mdogo hapa nilipo. Sasa baada Miezi michache nikaenda hoteli nyingine ambayo ni kubwa zaidi, nikamkuta siku moja anakuja kunihudumia. Nilishangaa sana nilipomuuliza, akasema unajua siku ile wakati nahudumia pale alikuja mmiliki wa hii hoteli, nikamhudumia. Nilipomhudumia akashangaa sana, akasema wewe unahudumia tofauti kabisa na watu wengine. Akaanza kuniuliza maswali, umesomea mambo? Nikamwambia sijasomea. Akasema hata kama hujasomea na kuhitaji uje kufanya kazi kwenye hoteli yangu. Kwa kufanya interview na akawa analipwa pesa nzuri zaidi kuliko ile ambayo alikuwa analipwa kule mwanzoni. Kwa nini? Alitambua kwamba hata kama alikuwa hana support, hata kama alikuwa aungwe mkono katika anachokifanya, alijua kabisa kwamba ninachokifanya sasa ni fursa kubwa ambayo unaitengeneza baadaye. Kwa hata wewe unachofanya sasa hivi usikifanye kwa kuzembea, kwa sababu hata kama upate support, endelea kukifanya, kwa sababu watu huwa wanapenda kusaidia watu ambao tayari wamekwisha kuanza kufanya, sio wale ambao wanasubiria kupata support. Usisahau jambo hilo. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia kama upate support, tunasema usitafute kuwaelewa. Usitafute kuelewa. Mara nyingi watu wanapokuwa watu support tunataka tuwaelewe. Unasema hivi kwa nini? Mimi nataka kujua, unataka kuwa kama mvumbuzi wa sayansi vile. Kwamba hivi kwa nini watu wanisupport? Kwa nini watu No, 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 no. Watu kutokusupport ni nature yao kama wanadamu. Unajua wanadamu wana mambo ya ajabu sana. Wanapenda watu wawe level moja na wewe. Utakapoanza kuonyesha unapanda sana, na mara nyingi sio tu wanataka uwe level moja na wewe, wanataka uwe chini yao kidogo. Utakapoanza kupanda kuwaendea wao, watatafuta tu namna za kukushusha. Watatafuta. Kwa wakati mwingine wakusupport kwa sababu wanasema huyu nikimsupport atalingana na mimi. Kuna ule wivu fulani ambao unaendelea ndani ya mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo wewe sasa usitafute kuelewa kwa nini watu hawakusupport. Sio kazi yako. Hautawaelewa kabisa. Unaweza ukajiuliza, huyu mbona ana cheo kikubwa kuliko mimi? Mbona amefanikiwa kuliko mimi? Mbona ana pesa nyingi kuliko mimi? Lakini bado hataki kunisupport. Hautaelewa hilo swala kwenye maisha. Ni fumbo ambalo limejificha katika mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo wewe usitafute kuelewa, wewe tafuta kuelewa jambo unalotaka kulifanya. Kuna mtu mmoja ananifurahisha sana, anaitwa Ebert Husband. Ebert Husband alisema kwamba kama hautaki kukatishwa tamaa, kama hutaki kusemwa vibaya, basi be nothing, do nothing and say nothing. Kwa hiyo wewe uwe tu, kama hutaki kuexperience kitu, wewe uamue tu kuwa kwamba mimi bwana nimeamua tu kukaa maisha yangu yako hivi hivi. Sasa ukiwa hivyo, maana yake hakuna kitu utafikia kwenye maisha yako. Kwa hiyo usitafute kuelewa. Unaweza kuuliza mbona anapiga vita naye ni mkubwa sana kuliko mimi, ameshafika mbali kuliko mimi. It shouldn't bother you. Isikusumbue jambo hilo. Wewe amua kuconcentrate kwenye kufanya unachofanya, kwa sababu watu hautawaelewa kwa nini hawakusupport. Wewe amua kujisupport. Kama kila mtu akusupport, jiambie leo nitajisupport mwenyewe mpaka watakapokuwa tayari kunisupport. Jambo la mwisho ambalo la nne unatakiwa kulizingatia unapokuwa upate support unayotaka, tunasema kumbuka kwamba malipo makubwa yanatoka kwa Mungu. Malipo makubwa yanatoka kwa Mungu. Unajua hii ni jambo la msingi sana, kwa sababu kuna wakati ambapo unafikiri unachokifanya wanaokulipa ni wanadamu. Ni kweli kwamba wanadamu wanaweza kulipwa, lakini wanadamu ili wakulipwe lazima waguswe na Mungu ambaye anawagusa mioyo yao. Kwa hiyo kila wakati focus yako isiwe kwenye kufanya vitu kwa sababu unataka malipo kutoka kwa wanadamu. Kuna watu ambao nimekutana nao wanasema mimi nimegairisha kufanya bwana, mimi naacha. Anasusa kufanya kwa sababu anasema mbona watu wenyewe ninaowafanyia wanielewi, watu wenyewe ninaowafanyia wanishukuru, watu wenyewe ninaowafanyia wa appreciate. Unajua, kwa mfano unaweza kuwa kiongozi, unafanya vitu vingi kwa watu wako, unajitoa, lakini watu bado wanakusema vibaya, watu hawakusupport, watu wanakuona sio wa maana. Inaweza kuwa kuna vitu unafanya kwenye familia yako, unasaidia ndugu zako, lakini bado wanakuona sio mtu ambaye unasaidia vile wanavyotaka, wanakulaumu, wanakusema vibaya. Watu mwingine wanakatisha tamaa sana. Unaweza ukasema kwa kweli bwana, mimi naona hata kila ninachokifanya wanisupport, kwa nimeamua kuachana na hili jambo. No, no, no. Kwa sababu gani? Kwa sababu unachotakiwa kujua ni kwamba malipo ya dhati na ya kweli yanaweza kubadilisha maisha yako yamejificha kwa Mungu wako. Kwa hiyo unapofanya, usifanye tu kwa sababu ili watu wakusifie, usifanye watu wakuangalie, usifanye watu wakusupport. Fanya kwa sababu unajua ni wajibu wako wa ndani ambao unaweza kubadilisha maisha yako ya baadaye, na baraka za kweli zinatoka kwa Mungu. Chochote ambacho umekuwa ukikifanya na watu wamekuwa wakionyesha support, lakini umekuwa ukiwa msaada mkubwa kwenye ofisi yako, umekuwa ukifanya kazi kwa bidii, lakini watu hawasupport. Kwenye familia yako umekuwa ukifanya, watu wasupport. Kwa marafiki zako umekuwa ukisaidia, watu walete support. Leo nakuombea Mungu akumbuke kazi na mbegu uliyoipanda ili akubariki kwa majira na wakati wake. Sijajua kama kuna wakati katika maisha yako umekosa support. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment, ni kitu gani ambacho unafikiri ulishindwa kuelewa kabisa kwa nini watu hawakusupport ulipokuwa unakifanya, na una majibu yake, lakini leo angalau kuna kitu umejifunza. Andika hapo chini na tutajadiliana kwa pamoja tuweze kujifunza zaidi. See you at the top.